Na wakazi wa kijiji cha Muuruga kata ya Gatheri, kaunti ndogo ya Buuri Magharibi, huko Meru wameachwa katika hali ya mshtuko baada ya mwanamke kudaiwa kujitoa uhai ili azikwe pamoja na dadake alikuwa anapangiwa mazishi.
Irene Makandi mwenye umri wa miaka 30 alijitia kitanzi na kuandika barua ya kusema alitaka azikwe pamoja na dadake Frida Karuirwa ambaye alikuwa amefariki Jumamosi iliyopita katika hospitali ya Nanyuki baada ya kuugua kwa muda.
Kwa leo tulikuwa tumejipanga kwa mazishi ya one of our daughters wa kijiji hapa, lakini kwa kuamkia leo tukakuta dada yake ambaye anaitwa Irene jitia kitanzi. Tulikuwa tumechanganyikiwa nini inaendelea.
Chifu wa eneo hilo Nicholas Mugambi anasema kulingana na barua ya marehemu aliagiza mazishi ya dadake kutoahirishwa hata baada ya kifo chake. Aidha, mwenda zake alitaka kuzikwa na nguo alizokuwa amevaa na asitiwe katika jeneza wakati wa kuzikwa. Hata hivyo, familia iliafikiana na chifu kuwa angezikwa kwa jeneza ila matakwa mengine yote yangezingatiwa.
Mtu akiwa mambo ako na mambo mengi kwa mawazo mengi, ni vizuri anaingia ama anaenda kwa ule mtu ambaye ni mzee kuliko yeye, ili anamwambia lile jambo ambalo liko katika mawazo yake na ataweza saidika, lakini akinyamaza hatapata usaidizi wowote.
Kinaya ni kwamba Makanda alimkabidhi mmoja wa majirani majukumu ya mweka hazina wa kamati ya mazishi ya dadake na kupeana nambari ya simu ya mumewe anayeishi Nairobi juzi jioni kabla ya kupatikana amejiua asubuhi.